العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya al-aqida, somo la aqida au i'tiqad katika kitabu cha al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Abu al-Abbas rahimahullah, kitabu al-Aqida al-Wasitiyya. Tulifikia katika nukta inayozungumzia karamatul awliya, faslun fi karamatil awliya. Katika fasli hii al-Imam rahimahullahu ta'ala Sheikh al-Islam amefafanua maana ya al-karama pamoja na neno al-wali. Ameeleza kwa ikhtisar, na mshereheshaji wa kitabu hiki Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, na yeye akafafanua kwa kiasi cha kutosheleza, lakini bado kuna baadhi ya vitu vinavyofungamana na mlango huu lakini havikutajwa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuvitaja vitu hivyo kwa faida kabla ya kuondoka katika fasli hii na kuingia katika fasli nyingine. Kabla hatujamaliza mlango huu na kuingia mlango mwingine, tungeangalia vile vitu ambavyo vinafungamana na mlango huu kwanza. Tulisema kwamba tutaangalia baadhi ya maneno na maana yake ambayo yananasibishwa na mlango huu. Kwa mfano, katika mlango wa auliya kuna watu wanaitwa al-abdal na wengine wanaitwa al-autad na wengine ni al-aqtab na wengine ni an-nujaba. Tutakujua hawa ni kina nani. Na pia katika hilo kuna baadhi ya hadithi zimetegemezwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zikiwataja watu hawa al-abdal wal-autad wal-aqtab wan-nujaba. Kuna umuhimu na ipo haja ya kujua daraja za hadithi hizo. Je, ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam ametamka maneno hayo, amefundisha au la? Kwa hiyo darasa ya leo insha Allah tutajaribu kuangalia mambo haya, na kama kutakuwa na baki, kuna mambo mengine yamesalia yanayofungamana na masala haya, basi tutayapa muda mpaka wakati wake insha Allah. Sisi tuliyopokea kutoka kwenye Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumepokea kwamba kuna kitu chaitwa wali ambao wingi wake ni auliya, na wengine wakitajwa hutajwa mathalan kwa sifa ya tuqa, kwamba huyu ni muttaqi, almuttaqun, almu'minun, as-salihun, as-sadiqun, almuslimun. Lakini neno abdal au autad au aqtab na nujaba si kwamba hayapo katika Qur'ani tu, bali hata katika Sunna, bali pia hayakuwa yakifahamika kwa watu waliotangulia. Hizi ni katika istilahati za kisufi. Mutasawifa ndio walioleta mambo haya. Sasa tuangalie mmoja baada ya mwingine, au neno moja baada ya jingine. Al-abdal maana yake nini? Taarifu yake ukisoma kwenye Al-Qamus al-Muhit ya Al-Fairuz Abadi, Al-Qamus al-Muhit ya Al-Fairuz Abadi, yeye anasema al-abdal qaumun bihim yuqimu Allahu azza wa jalla al-ardha wa hum 70, 40 bisham wa 30 bighayriha, la yamutu ahaduhum illa qama maqamahu wahidun min sa'iri an-nas. Intaha kalamuhu. Tazama Al-Qamus al-Muhit ya Al-Fairuz Abadi katika neno badal, badal ambao wingi wa abdal. Neno badal ni moja, ni mufrad na wingi wake ni abdal, na sio badal wingi wa abdal, bali badal ni mufrad na wingi wake ni abdal. Anasema neno abdal, abdali ni watu ambao Allah tabaraka wa taala kwa ajili yao anaisimamisha ardhi. Ardhi hii inasimama na kuendelea kuwepo kwa sababu ya watu hao, nao wako 70, 40 wako Sham na 30 wako katika miji mingine. Hafi mmoja wao isipokuwa Allah anaweka nafasi yake mtu mwingine katika watu waliobakia. Abdal, wacha Mungu hao, bila ya wao dunia isingekuwepo, anasema Al-Fairuz Abadi. Kama maneno yake tu. Kwa hiyo tutaangalia, je, kweli katika mizani ya shar'i, mizani ya sheria, kweli yana ushahidi? Kwa sababu sisi msimamo wetu ulivyo, si kile kilichoandikwa kwenye kitabu tukikubali, bali kila kilichomo kilichoandikwa kwenye vitabu isiyokuwa Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizothibiti, tutakiwa katika mizani, tunakipima kile ambacho kimeafikiana na Qur'ani na sunna qubil, wa illa rud. Kinachoafikiana Qur'ani na sunna kitakubaliwa, kilichokuwa kinyume na Qur'ani na sunna kinatupwa, kinakataliwa. Kwa sisi tuna mizani. Kwa hiyo mtu anaweza akanukuu akasema angalia kitabu fulani, angalia kitabu fulani, bali inakuwa si hoja, angalia fulani kasema hivi. Imam Malik rahimahullahu ta'ala anasema maneno yake, kullu minna yu'khadhu qawluhu wa yurad. Imam Malik, kullu minna yu'khadhu qawluhu wa yurad illa sahib hadha alqabr, kila mmoja katika sisi huchukuliwa kauli yake na kukataliwa. Inaweza kauli yake ikachukuliwa au ikarudishwa, isipokuwa mwenye kabri hii tu, akaishiria kwenye kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akishasema kauli yake amesema, hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake. Anayazungumza hayo ni Imamu Malik rahimahullahu ta'ala mwalimu wake Imamu Shafii rahimahullah, rahimahumullah taala ajmain. Kwa hiyo haya maneno tumeyanukuu kutoka kwenye Alqamus Almuhit ya Alfairuz Abadi alipokuwa akizungumzia masala ya abdal, anasema kwamba hawa abdal ni watu ambao Allah tabaraka wa taala kwa kupitia wao anaisimamisha hii ardhi inaendelea kuwepo. Wao wako 70, wako watu 70, 40 wako Sham. Ikisemwa Sham inakusudiwa Syria, inakusudiwa Palestina, inakusudiwa Lubnan, kadhalika al-Urdun. Yote hii ni sehemu ya Sham, Jordan. Wa 30 fi ghairiha au bighairiha, na watu 30 katika hao abdali wako katika miji mingine. La yamutu ahaduhum illa qama maqamahu wahidun min sairi nnas, hafi mmoja wao isipokuwa hukaa mahala pake, husimama mahala pake, huchukua nafasi yake mtu mwingine katika baki ya watu. Wa fi nihaya, imekuja katika an-Nihaya fi Gharibi al-Hadith ya al-Imam Ibn al-Athir. Imam Ibn al-Athir ana kitabu chaitwa An-Nihaya fi Gharibi al-Hadith, juzuu ya kwanza ukurasa wa 107, anasema al-abdal, akinukuu katika maneno ya Ali bin Abi Talib kwamba al-abdalu sab'a, al-abdalu bisham wa hum al-awliyau wal-ubadu, wale abdali walioko Sham ndio wale mawalii na wachamungu wenye kuabudu. Alwahidu minhum badal kajamal, mmoja katika wao husemwa badal, wakiwa wengi abdal. Kwa hiyo badal wazini wake kama vile jamal, badal, jamal. Sumu bidhalik liannahu kullama mata minhum wahidun buddila biakhar, wameitwa abdal kwa jina la badal hilo, wameitwa badal kwa sababu kila anapokufa mmoja miongoni mwao anabadilishwa na yuko mwingine. Al-Imamu Al-Munawi katika kitabu chake alichokiita At-Tawqifu ala Muhimmati At-Ta'arif, At-Tawqifu ala Muhimmati At-Ta'arif cha Al-Imamu Abdurrauf Al-Munawi. Kama inavyofahamika kwamba Al-Imamu Al-Munawi alikuwa na nazaati za kisufi. Anasema anna al-abdala sab'atun, wenzake anasema 40, wengine 70, yeye anasema sab'atun la yaziduna wala yanqusun, abdali wako saba, hawazidi wala hawapungui. Yahfadhu Allahu bihim al-aqalima as-sab'a, Allah analinda kwa kupitia wao majimbo saba. Na ukitaja majimbo wao walikuwa kusudia sehemu kama Khurasan, Andalus, wapi wapi, yani kama qarati kwa sasa. Haya mabara yanalindwa na al-abdal. Katika kila bara moja kuna mmoja katika badal. Fakullu badalin lahu iqlim fihi wilayatu, kila badali mmoja ana jimbo lake katika, ana mamlaka yake katika jimbo hilo. Minhum wahidun ala qadami al-Khalil, miongoni mwao yuko mmoja ambaye yuko chini ya unyayo wa Khalil Ibrahim. Walahu al-iqlimu al-awwal, na yeye ndiye mwenye jimbo la kwanza. Wathani ala qadami al-Kalim, na wa pili yuko kwenye unyayo wa al-Kalimu Musa alayhi salam, alayhi salatu wassalam. Wakallama Allahu Musa taklima. Wathalithu ala qadami Harun, na watatu yuko kwenye unyayo wa Harun. Warabiu ala qadami Idris, na wanne kwenye unyayo wa Idris. Walkhamisu ala qadami Yusufa, wasadisu ala qadami Isa, wasabi'u ala qadami Adam. Kwa hiyo wako saba. Ala tartibi alaqalim, kwa mpangilio wa yale majimbo. Wa hum arifuna mimma awdaa Allahu fi alkawakib as-sayyara min alasrari walharakati walmanazil wa ghairiha, na wao wanajua yale ambayo ameyaweka Allah tabaraka wa taala kwenye zile nyota zenye kutembea kwenye sayari, miongoni mwa asrar, siri ambazo Allah amezificha humo na harakati zilizomo humo, walmanazili, na manazili yaliyomo humo, vituo vile na mengineyo. Wala hum min alasmai asmau sifat wa kullu wahidin bihasabi ma yu'tihi haqiqata dhalika lismi alilahi min alshumuli walihata. Intaha kalamuhu. Maneno mazito kabisa. Na wao wana majina, katika majina wana majina na sifa. Walahum min alasmai asmau sifat, wana majina ya sifa, na kila mmoja ni kwa kiasi cha kile ambacho anakitoa katika hakika ya jina hilo la kiungu, katika kule kuenea na kuyazungukia mambo. Kuna wengine wamewataja, kuna Abdul Murid, Abdul Hafidh. Sasa hayo majina yanatajwa ni kwa kutokana na ile hakika yake alionayo katika jambo hilo, wasifu ule. Al-Imam San'ani rahimahullahu ta'ala, haya patikana katika At-Tawqif ala Muhimmat at-Ta'rif ukurasa wa 36 cha Al-Munawi, kitabu hicho. Al-Imam San'ani katika kitabu chake ambacho nilikitaja jana hapa kinaitwa Al-Insaf fi Haqiqati al-Awliya wa ma lahum min al-karamat wal-altaf, yeye akasema qultu wa hadha iftiraun ala Allah. Aliponukuu maneno yake akasema, na huku ni kumzulia Allah. Anawajibu hao, huku ni kumzulia Allah. Fa innahu lam yati anhu ta'ala wala an rusulihi harfun wahidun min hadhihi alaqwal, kwa sababu haijawahi kuja kutoka kwake, kutoka kwa Allah Ta'ala, wala kutoka kwa mtume yoyote katika mitume wake, japokuwa herufi moja tu inayozungumzia maneno haya, fi haulai saba, kuhusu watu hawa saba. Walam yati fi labidal illa ma sanadhkuruhu laka qariban min alahadith wa fi kulli minha maqal, na haijawahi kuja katika kuhusu hawa abidal isipokuwa kile ambacho tutakutajia karibu hapo katika hadithi ambazo kila moja katika hizo kuna maneno ndani yake, kwa maana kwamba haikusalimika, hakuna hadithi katika hizo ambayo imesalimika na udhaifu. Sikunukuu ukurasa, lakini hayo katika kitabu Al-Insaf bima fi haqiqati al-awliya min al-karamat wal-altaf. Kwa hiyo tumefahamu wanaposema al-abdal wanakusudia kitu gani. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kitu cha pili, al-autad. Al-autad inda al-mutasawifa, al-autad inda al-mutasawwifati adaduhum wa khasaisuhum. Kwanza al-autad wanasema hawa autadi ni wako wanne tu. Anasema wal autad katika tawqif al-Munawi anasema hivi, al autadu arba'a, autadi wako wanne, fi kulli zamanin, katika kila wakati kuna watu wanne wanaitwa autadi, vizingiti au vigingi. Hivi ni vigingi, unajua wana vigingi. La yaziduna wala yanqusun, hawazidi wala hawapungui. Ahaduhum yahfadhu Allahu bihi almashriqa wa wilayatahu fihi, mmoja wao Allah tabaraka wa taala anahifadhi kwa ajili yake yeye upande wa mashariki na wilaya yake na utawala wake uko huko. Wal akharu almaghribi, na mwingine Allah anailinda maghribi kupitia huyo, ni walinzi hao. Wal akharu aljanub, na mwingine watatu yuko upande wa kusini. Wal akharu shimal, na wanne mwingine huyo yuko upande wa kaskazini.
Wayuabbaru anhum biljibal, na pia mara nyingine huitwa aljibal, majabali manne hayo. Lihukmihim fi lalami hukmu ljibali fi lard, kwa sababu ya hukumu yao katika ulimwengu ni kama hukumu ya jabali katika ardhi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameyafanya majabali kuwa ni vigingi ili ardhi isiyumbe. Waljibala autada, sio? Na ameyafanya majabali hali ya kuwa ni vigingi vya kuzuia ardhi antamida bikum, isije ikawapindua, sio? Sasa na hawa nao hukumu yao ni kama hukumu ya majabali, wao wanailinda ardhi ikae katika balance sawa sawa na mambo yaende sawa sawa katika ardhi. Wa alqabuhum fi kulli zaman Abdul Hayy wa Abdul Azim wa Abdul Qadir wa Abdul Murid. Alqabu zao katika kila wakati, kila atakayekuja katika kila zama atabeba jina hili Abdul Hayy. Yuko Abdul Hayy na yuko Abdul Azim na yuko Abdul Qadir na yuko Abdul Murid, Abdul Murid. Haya yanapatikana kwenye Tawqif fi Muhimmati Taarif lilMunawi ukurasa 66. Kwa al-aqtab wanasema kwa arbaa al-autad. Jambo la tatu ni al-aqtab wal-qutub, ويسمى غوثا عند المتصوفة. Al-aqtab ni jamu ya neno qutbi na qutb, na mara nyingine wanamuita ghauth, muokozi yani. Katika taarifati imekuja kwamba al-qutb kad yusamma ghauthan bi'tibari iltijai alwahid ilayhi, anaitwa ghauthi vile vile kwa kuzingatia kwamba kuna watu kutegemea watu, kumtegemea mtu kwake, kwa maana kwamba watu hutegemea kwake yeye na kurudi kwake. Tayib, wanasema al-aqtab maana yake au qutb maana yake ni ibaratun anil wahid alladhi huwa mawdi'u nadhari llahi fi zamanihi a'tahu Allahu talsam al-a'zam min ladun wa huwa yasri fi al-malakuti wa a'yanihi al-batila والظاهرة سريان الروح في الجسد بيده قسطاس الفيض الأعم وزنه يتبع علمه، وعلمه يتبع علم الحق، وعلم الحق يتبع الماهيات الغير المجعولة، فهو يفيض روح الحياة على الكون الأعلى والأسفل، وهو على قلب إسرافيل من حيث حصته الملكية الكاملة مادة الحياة والإحساس، لا من حيث الإنسانية. وحكم جبريل فيه كحكم النفس الناطقة في النشأة الإنسانية، وحكم ميكائيل فيه كحكم القوة الجاذبة فيها، وحكم عزرائيل فيه كحكم القوة الواقعة فيها. كلام فارغ، كلام باطل. Wanasema Qutb huitwa vile vile mara nyingine ghauth, mwokozi. Naye ni mtu mmoja ambaye ndio mahali anapotazama Allah tabaraka wa taala kwa wakati wake. Amepewa matalasimu makubwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, naye ndiye ambaye hutembea katika ufalme wa ndani na wa dhahiri kama vile roho ilivyo ndani ya kiwiliwili. Kuwepo kwake ni kama vile kuwepo kwa roho ndani ya kiwiliwili, na yeye ndiye mwenye mizani, anamimina, ana faidh, anamimina kwa watu, na mizani wake unafuata ilmu yake, na ilmu yake inafuata haki. Kwa yeye anamimina ile roho ya uhai juu ya ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini. Yeye yuko ndani ya moyo wa Israfil kwa upande wa hisa yake ya kimalaika na mada ya uhai na ihsas, na kwa upande wa kibinadamu, na yeye katika hukumu ya Jibril.
Kama vile hukumu ya nafsi yenye kutamka katika kuanzishwa kwa mwanadamu, na hukumu ya Mikail katika hukumu ya nguvu ya kimada, na vile vile hukumu ya Israil katika hukumu ya nguvu alwaqiat fiha, ile nguvu aliyokuwa nayo Israil. Almuhimu, huyu ni mtu maalumu mwenye nguvu za ajabu, wataka kusema hivyo, anaitwa Qutb. Sasa kuna Qutbul Aqtab, yeye ndiye mkubwa wote. Wale baadhi ya murid wakawa wanamuita Abdul Qadir al-Jailani kwamba ni Al-Qutb, ni katika aqtab, naye vile vile alikuwa. Kwa hiyo Qutb wanasema ndio mahali Allah tabaraka wa taala anapomimina rehma zake, na ndipo anatazama mtu huyo, na yeye ndiye ambaye anaeneza rehma hizo kwa walimwengu walioko juu na walioko chini. Maneno ya batili kabisa. Kwa hiyo wanaposema qutbu wanakusudia hivyo. Alafu wengine ni an-nujaba, wanasema an-nujaba wako thamania fi kulli zaman la yaziduna wala yanqusun alaihim a'lamu alqabul fi ahwalihim, hawa wako nane katika kila wakati, hawazidi hawapungui. Wao wana bendera za kukubaliwa katika hali zao. Wayaghlibu alaihim alhal bighairi ikhtiyarihim hum ahlu ilmi sifati thamaniya wa maqamuhum alkursi la yata'addunahu ma damu nujaba ولهم القدم الراسخ في علم تسيير الكواكب كيفا واطلاعا لا من جهة طريقة العلماء هذا الشأن. والنقباء هم الذين حازوا علم الفلك التاسع. Haya yote anazungumza Almunawi katika kitabu chake Tawqif, maneno ya tasawuf. Anasema nujaba wako nane katika kila wakati, hawazidi wala hawapungui. Wao ndio wenye bendera za kukubaliwa katika hali zao, na wao wana elimu za sifa nane, na makazi yao ni kwenye kurusii, hawawezi kuvuka maadamu wao ni nujaba, hawavuki hao hapo. Na wao wamebobea katika elimu ya kuendesha nyota kwa kinamna na kujua na kujua zile hali za zile nyota, na si kwa njia, ujuzi wao hauko katika njia ya maulama kwamba mtu mpaka asome, afundishwe, afanye mudhakara, ahifadhi, afanye hivi. La, wao wana njia nyingine kabisa ya kujua, wako kinyume na mwelekeo na njia wanaopita maulama katika jambo hili. Na ama nuqaba, wao watakuwa wamekusanya elimu ya falaki ya tisa. Intaha, amekwisha maneno yake, fika mwisho hapo. Alimamu As-San'ani rahimahullahu ta'ala yeye ameyanukuu maneno haya kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Insaf, kisha akasema hivi: wa innama naqalnahu bialfadhihi liya'lama man yaqifu alayhi mimman lahu baqiyatu nadharin lidinihi wa liimanihi billahi wa rusulihi wama ja'at bihi ar-rusul anna hadhihi an-nuqulat kullaha mujanibatun lima ja'at bihi ar-rusul wa lima waradat bihi kutubullahi ta'ala al-munazzala. Tumenukuu matamko yote haya ili afahamu yule ambaye ana masalio ya kimtazamo kwenye dini yake, ana sehemu ya mtazamo sahihi wa dini, ili apate kujua yule ambaye ana sehemu ya mtazamo sahihi wa dini kwenye dini yake na imani yake ya kumwamini Allah na mtume wake na mitume wake na yale yaliyokuja walikuja nayo mitume, kwamba nukuu zote hizi tulizozitaja ziko mbali kabisa na yale ambayo wamekuja nayo mitume. Pia yako mbali kabisa na yale ambayo yamepokewa au yamekuja katika vitabu vilivyoteremshwa na Allah tabaraka wa taala. Wa anna hadhihi kullaha nuqtatun min nuqtati almutalli'ina lillahi almu'attilina lillahi wa lirusuli, na kwamba haya yote tuliyoyataja ni nukta tu miongoni mwa nukta nyingi za watu wenye kupinga almu'attilina, wenye kupinga kumpinga Allah na mitume wake. Wa innaha min kalimati al-ubbad lilibad Wa anna hadha aidun ila qawli man yaqulu biilahiyati al-aflak wal-kawakib, wanzur tala'ubahu bimalaikati llah, bal inkaruhum wa huzuwuhum na'udhu billahi, bal inkaruhum wa huzuwuhum na'udhu biwajhi llahi min al-khudlan. Fahaulai awliyau llahi inda haulai almubtadi'a bal almu'attila. Wanzur billahi alayka in kana fika baqiyatun min aql, kam baina wasfi Isa alayhi salam li awliyai llahi alladhina سقت حديثه في أول هذه الرسالة من الخشوع والعبادة والزهادة، وبين وصف هؤلاء لمن وصفوه لمشاركة الله في التصرف في العالم، بل إن العالم قد استغنى بهم عن الله. وانظر في كلام رسل الله، فإن نوحا يقول لقومه ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك، هود 31. ومحمد صلى الله عليه وسلم يقول له الله قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك، الأنعام 50. وهؤلاء الضلال جعلوا الملائكة الأربعة أبعاضا لهؤلاء الأقطاب. Imam San'ani rahimahullahu ta'ala anasema sababu ya kunukuu maneno yote haya ili yule ambaye ana maarifa katika dini na mwenye imani ya kumwamini Allah na mitume wake ajionee mwenyewe namna maneno haya yalivyokuwa yako mbali na haki, yako mbali kabisa na yale yaliyokuja nayo mitume, yako mbali kabisa na yale ambayo yameteremshwa kwenye vitabu vya Allah tabaraka wa taala. Na haya ni maneno tu yanazungumzwa na watu ambao wanajinasibisha na uchamungu, lakini marejeo yoyote hayo ni kutaka kuwafanya kwamba zile aflak na kawakib zina sehemu za uungu. Angalia namna wanavyochezea malaika wa Allah, anasema hivyo, bali wanavyowapinga. Hawa ndio wanaoitwa mawalii mbele ya watu masufi, anasema hivyo. Hawa ndio masufi wanaoita mawalii, yani mawalii ndio sifa zao hizi. Lakini anasema wacha masufi hawa ni muattila, ni watu wenye kumpinga Allah tabaraka wa taala. Kisha akaeleza aliyoeleza mpaka kufikia akasema hawa wanamfanya, wanawasifia hawa wanaoita mawalii mpaka wanafikia kuwafanya kwamba ni washirika wa Allah tabaraka wa taala katika kuuendesha ulimwengu, bali ulimwengu umejitosheleza, haumuhitaji Allah kwa sababu ya kuwepo watu hao, kwa maana kwamba maadamu hao wapo, hawa watatufaa sisi, hatuhitaji tena kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wao ndio wanaendesha kila kitu. Anasema maneno hayo kinyume na maneno ya mitume. Angalia Nuhu alayhi salatu wassalam anavyosema katika kauli yake taala, wala aqulu lakum indi khazainullah, wala siwaambieni mimi, kuambieni nyinyi kwamba mimi nina hazina za Allah, siwaambieni hivyo. Wala a'lamu alghaiba, wala mimi sijui ghaibu, siwezi kuambia kwamba najua ghaibu. Wala aqulu lakum inni malak, wala siwaambieni kwamba mimi ni malaika, siwaambieni kwamba mimi nami ni malaika. La, Nuhu alayhi salatu wassalam anawaambia watu wake kama anavyotuambia Allah katika Qur'an. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, qul, sema, qul la aqulu lakum indi khazainullah, waambie, siwaambii mimi, siwaambii nyinyi kwamba mimi nina hazina za Allah, siwaambii hivyo. Wala a'lamu alghaiba, wala mimi sijui ghaib. Wala aqulu lakum inni malak, wala mimi siwaambii kwamba na mimi pia ni malaika, mimi ni mwanadamu. Sasa hawa wapotevu wamewafanya malaika hawa wanne ni sehemu tu ya aqtab: Jibril, Mikail, Israfil na malakul mauti wanaomuita Israil, wamefanywa ni sehemu tu katika sehemu ya hao aqtab ambao wanaitakidi kwamba ni mawalii. Kisha anasema wa kullu hadhihi al-alfadh min al-aqtabi wa ghayriha mubtada'atun istilahiyatun lam ta'ti sunnatun biha wala kitabun wala lugha. Matamko yote haya yaliyotajwa, si aqtab na mengineyo, ni matamko mubtada'atun, yaliyozuliwa, istilahiyya, ni maneno ya kiistilahi ambayo hayakuja kwenye kitabu wala katika sunna wala katika lugha, illa al-abdal, Isipokuwa neno abdal, kama afadahu alqamus wa nihaya, kama ilivyofahamishwa na alqamus na nihaya, yametajwa katika lugha, vitabu vya lugha. Lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema katika Majmuu al-Fatawa juzuu ya 11 ukurasa wa 167, anasema hivi: kullu hadithin yurwa 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi iddati al-awliya'i wal abdali wan nuqaba'i wan nujaba'i wal autadi wal aqtabi mithlu 4 au 7 au 12 au 40 au 70 au 313 au القطب الواحد فليس في ذلك شيء صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولم ينطق السلف بشيء من هذه الألفاظ إلا بلفظ الأبدال، وروى فيهم حديث إنهم 40 رجلا وأنهم بالشام، وهو في المسند من حديث علي رضي الله عنه، وهو حديث منقطع ليس بثابت. Maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Maana yake nini? Anasema kila hadithi inayopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhesabu, kutaja idadi ya mawali au abdal au nuqaba au idadi ya nujaba au al-autad au al-aqtab, mfano wa kusema kwamba wako 4 au 7 au 12 au 40 au 70 au 313, na kwamba kutubu ni mmoja. Hakuna katika hilo kitu chochote kilichosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala maneno hayo hawajawahi kuyatamka waliotutangulia miongoni mwa matamko haya yaliyotajwa, isipokuwa neno badal abdal imepokewa katika hiyo hadithi na kwamba wao wako 40, mmoja yuko Sham. Na hadithi hiyo katika Musnad ya Imam Ahmad katika hadithi ya Ali bin Abi Talib, nayo ni hadithu munqati'un, imekatika sanadi yake, walaisa bithabit, na wala haikuthibiti. Al-Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake kinachoitwa Al-Mawdu'at juzuu ya 3 ukurasa wa 152, baada ya kutaja hadithi nyingi zinazozungumzia masala ya abdal, anasema walaysa fi hadhihi al-ahadith walaysa fi hadhihi al-ahadithi shay'un yasihhu, hakuna katika hadithi hizi kitu chochote kinachosihi. Al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala amezitaja hadithi nyingi katika kitabu chake kinachoitwa Al-Mawdu'at katika juzuu ya 3 ukurasa wa 152, akasema alipotaja zile hadithi masala ya abdali kwamba kuna watu wanaitwa abdali katika huu ulimwengu, wao wana kadha wa kadha wa kadha, idadi yao iko hivi na hivi. Amezitaja zile hadithi zote, kisha akasema walaysa fi hadhihi alahadithi shay'un yasihu, hakuna katika hadithi hizi kitu chochote ambacho kinasihi. Tuko pamoja? Haya, tuzitaje baadhi ya hadithi. Kwanza adhana. Na kutaja na kutetea ule usufi wao kwamba yale wao walioelekea nayo ni sahihi, kwa kutaja hadithi hizi kwamba wapo bwana watu Allah tabaraka wa taala ambao kupitia kwao anaunusuru umma, kupitia kwao nao wanaitwa al-abdal, na zimekuja hadithi. Sasa hapa nataka tuzitaje baadhi ya hadithi ambazo wanazitegemea. Hadithi moja ameitaja al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Ubada bin Samit, Ubada ibn Samit radiyallahu anhu, hadith marfu'an, kwa maana imepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inasema al-abdalu fi hadhihi al-ummati 30 rajula qulubuhum ala qalbi Ibrahima khalil ar-Rahman kullama mata rajulun abdala Allahu makanahu rajula. Anasema Abidali katika umma huu ni watu 30, nyoyo zao ziko kwenye ni ala qalbi Ibrahim, ziko kwenye kiwango cha moyo wa Ibrahim. Ni watu wana imani, watu wako 30 hao, katika nyoyo zao ziko kwenye imani, ziko kwenye moyo wa Ibrahim Khalil Rahman. Na kila anapokufa mmoja katika wao, Allah anabadilisha mahala pake mtu mwingine. Hadithi hii iko katika Al-Musnad, Musnad Imam Ahmad, juzu ya 5 ukurasa wa 322. Al-Imam Ahmad akataja, baada ya kuitaja tu hadithi hii akasema huwa munkarun, lakini wale wenye kunukuu hawasemi hivyo, huwa wananukuu hadithi tu ishi hapo hapo. Lakini Imam Ahmad baada ya kuitaja hadithi akasema munkar, huwa munkarun, hadithi munkar, wa munkarun kasmi, kiambwa munkar kama jina lake lenyewe. Kwa hiyo anasema ni munkar. Na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala amefanya tafsil, upambanuzi kuhusu hadithi hii katika silsilatu adh-dhaifa juzuu ya pili. Mtu mwenye silsila dhaifa, silsilatu dhaifa, ni vizuri akarejea hadithi katika juzuu ya pili ukurasa wa 340, hadithi inayozungumzia al-abdal. Yeye amefafanua zaidi Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, na akathibitisha kwamba hadithi hii ni munkar. Na al-Imam at-Tabarani rahimahullahu ta'ala katika al-Mu'jam ameitaja pia kutoka kwa Ubada ibn Samit vile vile radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema al-abdalu fi ummati 30, abidali katika umati wangu wako 30, bihim taqumu al-ardu, kwa sababu yao wao ardhi ndiyo inasimama, wa bihim yumtarun, na kwa sababu yao wao wananyeshelezwa mvua, mvua inakuja kwa sababu ya hao abdali. Wa bihim yunsarun, na kwa sababu yao wao wananusuriwa, wanapewa nusra na Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Hadithi hii ameipokea Tabarani kupitia kwa Umar wal-Bazzar an Ambasa al-Hawas, na wote hao ni watu wasiofahamika kama anavyosema Al-Haythami katika Majma'u Zawaid, anasema rawahu Tabarani min tariqi Umar wal-Bazzar an Ambasa al-Hawas wa kilahuma lam a'rifu. Hadithi imepitia kwa watu hao ambao ni majhulan, lakini ukitaka maelezo ya kina rejea katika silsilatul ahadithi adh-dha'ifati wal mawdu'a ya Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, juzu ya pili ukurasa wa 340. Kadhalika Al-Imam At-Tabarani ametaja hadithi hii kutoka kwa Auf bin Malik kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema al-abdalu fi ahli Sham. Hadithi zinatanaqadh zenyewe kwanza. Abdali wao katika watu wa Sham, wa hum 40 rajula, nao ni watu 40. Kullama mata rajulun abdala Allahu makanahu rajulan yusqa bihim alghaythu wa yuntasaru bihim ala al-a'da wa yusraf an ahli ash-Sham bihim al'adhab. Abdal katika watu wa Sham nao wako watu 40. Kila anapokufa mmoja Allah anaweka badala yake mwingine mahali pake. Kwa sababu yao wao watu wananyeshelezwa mvua, na kwa sababu yao wao wananusuriwa na maadui, na Allah anawaondoshea adhabu watu wa Sham. Lakini leo Bashar al-Assad anapiga mapipa ya milipuko. Mshasikia habari hizo? Huko Sham kunapoambiwa kwamba kuna abidal, mapipa ya nini? Ya milipuko wanateremshiwa watu wa Halab. Halapo mji wa Halab ni Sham na Hims na mingineyo katika miji Deir ez-Zor. Sasa abdali wamekwenda wapi? Na Allah huondosha kupitia wao adhabu. Wa akhraja al-Khallal, hadithi hii amepokea Tabarani an Auf ibn Malik, na hadithi imeanza la tasubbu ahla shami, Msiwatukane watu wa Sham. Inaonekana kwamba hii ni hadithi imetungwa katika kipindi kile cha mizozo baina ya watu wa Kufa na watu wa Sham. Kwa hiyo kuna mtu akapachika hadithi akasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ahla Sham, msiwatukane watu wa Sham. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, kwa sababu mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, minhum al-abdal wa bihim tunsarun wa bihim turzaqun, kwa sababu katika hao watu wa Sham kuna abdal, na kwa sababu ya hao abdal nyinyi mtapewa nusra na mtaruzukiwa. Kwa msiwatukane. Hadithi hii wazi wazi inaonekana kwamba ni katika zile harakati za utunzi wa hadithi za kuwafadhilisha watu wa miji fulani dhidi ya watu wa miji fulani. Zipo hadithi zimethibiti zikitaja fadhila za miji, lakini si hii. Qala al-Haythami fi Majma' az-Zawaid fihi Amr bin Waqid, katika sanadi yake iko Amr bin Waqid, dha'afahu jumhuru al-a'imma, huyu bwana amedhoofishwa na wengi katika wanawachuoni. Wawathaqahu ibn Muhammad bin Mubarak as-Suri wa Shahr ikhtalafu fihi, na kuna Shahr bin Haushab wamekhtalifiana wanawachuoni kuhusu yeye. Wa baqiyatu rijalihi thiqatun. Wa ama al-lafdhu alladhi awradahu al-musannif faqad akhrajahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Qala Ibn al-Qayyim fi al-Manar al-Munif صفحة 133 ولا يصح أيضا فإنه منقطع. Katika hizi chapa mpya za Al-Musnad Imam Ahmad yenye mijaladi 52, Imam Ahmad mjalad juzuu ya 52, ile ya zamani ni juzuu 20, lakini imefanywa tahqiqi ila juzuu 52. Yauzwa, iko inauzwa 700,000 sasa hivi.
Sio ya Ahmad Shakir tahkiki ya Shakiri.
Naam, tahqiqi ya Ahmad Shakir, kitabu kizuri kabisa, lakini inauzwa 700,000 sasa hivi.
Sema tahkiki ya Shakiri yenye 20.
Na
Tahkiki ya Shakiri yenye 20.
tahqiqi ya Shakir ni 20, hiyo niko nayo, na hii nyingine pia niko nayo ya Al-Arnauti iko juzuu 52. Mjitahidi mnunue vitabu jamaa, sio mnunue kanzu. Tuseme bwana 700,000, sifanye tafute kiwanja. Tahqiqi ya ni chapa ya Muassasatu Risala ni ya Shuaib al-Arnauti na Abdul Qadir al-Arnauti. Tahqiqi nzuri, baadhi ya mashaikh wanaisifia. Sallallahu alaihi wassalam. Na Ahmad Shakir katika tahqiqi ya Musnad, hapana, hii Ahmad Shakir ndio ile juzu 20, nilisema juzu 52.
Sasa Arnaut ndio amesema na 52.
52. Sasa hii Ahmad Shakir ni 20, chapa ya zamani ya Maktabatul Baz. Hiyo rahisi za kupata 100,000, kupata 80,000, itegemea
250,000.
250,000. Sawa. Wa akhraja al-Khallal fi Karamat al-Awliya والديلمي في مسند الفردوس. Al-Khallal kwenye kitabu chake kinaitwa Karamatul Awliya, na al-Imam ad-Dailami katika Musnad al-Firdaus. Ukitaka kujua hadithi dhaifu na maudhuat, mara nyingi madhani za hadithi hizo utazipata kwenye Musnad ya Firdaus. Al-Imam Al-Hafidh, kile chapa nilionayo ya Musnad al-Firdaus, Al-Hafidh ibn Hajar ana taaliki yake, nimesahau jina lake, nzuri kwa maana anazishiria zile hadithi na maratibu zake katika Musnad ya Al-Firdaus ya al-Imam ad-Dailami. Si rawahu ad-Dailami, basi ujue hiyo hadithi na fihi ma fihi, hasa anapopokeka nayo. Sasa katika Musnad al-Firdaus kutoka kwa Anas marfu'an, hadithi inasema al-abdalu 40 rajulan wa 40 imra'atan. Kazi hiyo. Abdal ni wanaume 40 na wanawake 40. Kullama mata rajulun abdala Allahu makanahu rajula wa kullama matat imra'atun abdala Allahu makanaha imra'a. Kila anapokufa katika wao abdal, Mwanamume anapokufa Allah anaweka nafasi yake mwanamume mwingine, na akifa katika abdali ambao ni wanawake, Allah anaweka nafasi yake mwanamke mwingine. Hadithi hii imetajwa katika Musnad al-Firdaus, lakini pia al-Imam Ibn al-Jawzi ameitaja katika al-Mawdu'at, na kitabu katika hii kitabu al-Mawdu'at, chapa nzuri ni ile ambayo imefanywa tahqiqi na Dr. kuna shekhe mmoja Mwafrika yuko pale Masjid an-Nabawi pale, Dr. Falata, Dr. Falata ambaye alikuwa katika walimu wa Jamia Islamia. Nadhani risala yake ya doktora ile amefanya tahqiqi, kuna mukaddima mrefu, juzu ya kwanza karibu theluthi ya juzu, kuna mukaddima kuhusu masala ya mawdu'at. Kwa hiyo katika al-mawdu'at juzu ya 3 ukurasa wa 152, وذكر له طريقين. وأما حديث أنس ففيه العلاء بن زيد قال ابن المديني كان يضع الحديث، وقال أبو داود والدارقطني متروك الحديث، وقال ابن حبان روى عن أنس نسخة موضوعة لا يحل ذكره إلا تعجبا. وأما الطريق الثانية ففيه مجاهيل. أنا سمع ابن الجوزي hadithi hii ya Anas ndani yake kuna Al-Ala ibn Zaidak. Ibn al-Madini anasema mtu huyo alikuwa kazi yake ni kutunga hadithi. Abu Daud na Daraqutni anasema huyu mtu ni matruku al-hadith. Ibn Hibban anasema huyu jamaa amepokea kutoka kwa Anas kwa chapa iliyotungwa, chapa ya kutunga, imeandikwa, imezuliwa, ni amezuliwa Anas. Haifai, si halali kuitaja hadithi yake. La yahillu dhikruhu, si halali kumtaja mtu huyo illa taajjub, isipokuwa kwa lengo la kushangaa tu. Ukitaka kumshangaa basi unaweza kumtaja. Na njia ya pili ina majahili, watu ambao hawafahamiki. Tayib, fahadhihi al-ahadithu, al-Imam As-San'ani anasema hadithi hizi fi al-abdal wa fi sihhatiha inda a'immati al-hadith maqal. Hadithi hizi zilizozitaja kuhusu abdal na usahihi wake kwa wanawachuoni wa hadithi zina maqal, kuna maneno hazijathibiti kwa maana. Kisha akatoa maelezo marefu kuhusu masala haya. Baada ya hapo akataja baadhi ya wanawachuoni walioandika vitabu, mfano katika hao ni Ibrahim al-Kurdi As-Safawi Ash-Shafi'i, ameandika kitabu kinaitwa Qasdu Sabil, ametaja mambo ya ajabu kabisa katika kitabu hicho, kisha akamfanyia raddi. Pia vile vile akayanukuu maneno ya Imam al-Baydawi katika tafsiri yake na akamfanyia raddi. Pia vile vile akataja maneno ya Suyuti. Suyuti na shatahati za kisufia katika kitabu chake, moja katika vitabu vyake ambavyo viko katika ile fatawa ya Suyuti. Nani yuko naye? Imekusanya rasaili nyingi za Suyuti. Basi kuna kitabu pale cha Suyuti, yeye amezungumzia masala ya karamatul awliya. Kwa hiyo akanukuu maneno yaliyo kwenye kitabu kile, kisha akafanya raddi. Suali, kwani Suyuti na Sanaani nani katangulia? Kwani kuna Sanaani gani mwingine? Eti Muhammad bin Ismail al-Amir As-Sanaani mwenye Subul Salam, yeye na Suyuti nani katangulia? Kwa ushahidi gani? Naweza kutaja ushahidi?
Labda tukio la kumzungumza Sheikh Muhammad Abdul Wahhab.
Na hilo ndio pekee yake linathibitisha hilo kwamba yeye alikuwa katika zama moja na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, na hakuja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab isipokuwa baada ya mwaka 1000, wakati Suyuti amefariki mwaka 911, kabla ya mwaka 1000. Lakini Suyuti yeye alimpinga al-Imamu Tabari kitu kama hicho, kwa sababu Imamu Tabari alizungumza kwamba haitavuka miaka 500 isipokuwa kiyama kitasimama huko zamani. Sasa akaona mpaka ifike mwaka 500 itakuwa kiyama kimesimama.
Mwaka 500 Hijiria, mwaka 500 ikapita. Suyuti akaja akasema haya maneno haifai kuzungumza maneno kama haya. Sasa miaka 500 imepita mpaka mwaka huu sisi tuko miaka 400 mbeleni, haifai kuzungumza masala haya bila ya ilmu, kwa sababu haya imetegemezwa elimu yake kwa Allah. Lakini sasa anakuja naye, lakini huenda isivuke tena baada ya 1000 hii, yani ile mwaka ikifika mwaka 1000 tu itakuwa kiama pengine. Sasa tangu mwaka 1000 mpaka leo miaka mingapi? Sasa hivi ni 1400 na ngapi? Na 35. Sasa wewe ukasema lakini sawa 1000 pengine miaka 150 tu baada ya hapo kiama, ikaja miaka 1000 mingine mbele. Sasa yeye amtie lawama mwenzake, alafu naye arudi kule kule kuonyesha kwamba yeye amekufa kabla ya 1000, sio? Na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab amekuja baada ya 1000, na Sanani amemdiriki Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Kwa hiyo As-San'ani huwa mara nyingine unukuu kutoka kwa Suyuti na akampiga radi katika zile shatahati zake za kisufi. Pengine darasa hii ikawa watu wengi wasielewe kiundani, lakini alqasdi ya kutaja masala haya, mtakutana na watu wenye shatahati za kisufi, au utakutana na baadhi ya vitabu utasoma, utakutana na maneno kama hayo, maneno ya abdal, al-autad, an-nujaba, al-aqtab, an-nuqaba. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu kwanza nini maana yake, wanakusudia nini. Kwa maana ni hizi tulizozitaja. Wametoa wapi? Utakuta maegemeo yao ni hizi hadithi ambazo tunaona kwamba hazikuthibiti. Kwa hiyo ukishafahamu hivyo basi wewe upate shida tena. Lakini ukifanya mufaja, waambiwa hadithi ipo katika Musnad Imam Ahmad kutoka kwa Auf bin Malik, hii hapa hadithi hii hapa katika Mu'jam wa Tabarani, nini nini bwana, wasomewa hadithi, unaona kwamba haya ni mambo mapya kabisa, hujayasikia. Ufahamu? Lakini sasa ukifahamu kwamba hili liko, kuna hili. Imam Suyuti ana kitabu chaitwa Al-Qawl al-Munjali fi Tatawurat al-Wali, kwamba yule wali ana tatawurati, hata kama akiwa kwenye kaburi yake bado anaweza kutasarrafu katika ulimwengu, akaendesha mambo na akakidhi haja za watu. Na inawezekana wali akawa katika sehemu mbili tofauti kwa wakati mmoja. Sasa hivi muone mko naye hapa, kumbe yuko Maka. Watu wa Maka pia umemuona. Hamuelewi bado eh? Anasema anaweza kuonekana, sisi tumemuona Pongwe hapa. Yule si wali. Akakwambia mimi nimeswali Isha Makka, nimekwenda kuswali msikiti wa Makka, nimefanya tawafu, nimerudi, niko hapa. Au pamoja kwamba umeniona niko hapa, lakini pia Makka niko. Sasa sisi tunapozungumza vitu hivi, tunapopinga hizi shatahat, wao wanasema kwamba nyinyi mapinga karama za mawalii. Lakini pia kuna haja ya kusoma baadhi, kwa sababu kwenye baadhi ya vitabu wanataja mfano kile kitabu kinachozungumzia Manaqib Abdul Qadir Jailani. Nani yuko nacho?
Kailani. Kailani.
Al-Kailani. Uko nacho? Nani yuko nacho kitabu hicho? Mimi niko nacho nadhani. Na?
Kopi nilikupatia sasa.
Naam. Kitabu kile kimejaa shatahat. Allahu akbar, Allahu almusta'an. Kwa hiyo anasema Sanani, namalizia Sanani katika kitabu chake Jam'u Tashtit kinaitwa, ukurasa wa 129, anasema thumma inna al-Jalal as-Suyuti qailun bi anna at-tatawurat kainatun maqduratun ghayru muhalatin ala bani adam والكون في مكانين في آن واحد غير محال عنده، وفيه ألف رسالته المعروفة القول المنجلي أو القول المنجلي في تطورات الولي. وإن كنا نرى بطلان ما قاله من التطورات ورددنا عليه رسالته التي ما كانت تليق بعلومه ومعرفته السنن النبوية، ويحتمل أنها مكذوبة عليه، وهي مطبوعة ضمن كتاب الحاوي للفتاوى السيوطي. Kitabu cha Al-Hawi kina ndani yake kuna rasaili za Suyuti. Anasema As-San'ani katika kitabu chake kilichokiita Jam'u Tashtit Kisha Jalalu Suyuti anasema kwamba tatawurati zinawezekana na sio muhali kwa mwanadamu kupatikana tatawurati na maendeleo, na kuwa mtu yuko katika sehemu mbili kwa wakati mmoja si jambo muhali. Na kwa ajili hiyo akatunga kitabu maalum akakiita Alqaulu Lmunjali, kauli yenye kuweka wazi, yenye kudhihirisha, fi tatawurati lwali, katika kutaja maendeleo na kukua kwa wali. Asema wa in kunna nara butlana ma qala, ijapokuwa tunaona ile ubatili wa yale aliyosema, min atatawurat, waradadna alayhi risalata, na tukaijibu risala yake, allati ma kanat taliqu biulumi, risala ambayo ilikuwa hailingani na elimu yake. Yani risala aliyoandika Suyuti katika masala haya ukiangalia hailingani na ilmu yake aliyonayo, wa maarifatihi bisunan annabawiya, na maarifa yake aliyonayo katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Suyuti ameandika vitabu vingi. Ukiangalia katika mustalahul hadithi ana kitabu Tadribu Rawi akisherehesha kitabu At-Taqrib ya An-Nawawi rahmatullahi alayhima. Pia vile vile Imamu Suyuti ana kitabu Jam'ul Jawami', kadhalika ana kitabu Jam'u As-Saghir wa ziyadatuhu na Al-Jam'u Al-Kabir, Al-Jami'u As-Saghir, Al-Jami'u As-Saghir. Jam'u al-Jawami kuna pia vile Al-Jami'u As-Saghir na Al-Jami'u Al-Kabir, na ana taaliqati katika Sunan An-Nasa'i na Sunan Ibn Majah. Kwa hiyo ana musharaka katika masala ya ilmu ya hadithi kwa kiwango ambacho haikustahiki yeye kuandika kitabu kama hicho. Asema wayahtamilu annaha makdhuba, lakini pia inawezekana kitabu hicho makdhubatun alayhi, amezuliwa. Kuna watu wameandika wakaandika jina lake. Haya mambo yapo sana. Kitabu hicho kimechapishwa pamoja na kitabu Al-Hawi lifatawa Suyuti. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna maswali? Naam.
Kuna habari za Imam Sheikh Sharifu zile zilikuwa zinatokea miaka iliyotangulia na wakati wake, lakini pia kuna matukio yaliyotokea kule Zanzibar, tulisikia kwamba watu walikuwa wakipika labda mikate au keki, alafu inatokea la ilaha illallah au Allah. Sasa wale nao watakuwa ni sehemu ya mawalii, katika mawalii au vipi?
Wale
Hiyo tukio
Wale jambo lilipotokea watakuwa ni katika mawalii au na zile ni karama?
ni sehemu ya mawali. Waulizeni watu kutoka Pemba, pengine labda na wao wameona, au ni katika mawalii wa kisiasa. Haya ni mambo yanazungumzwa, ni uzushi unazungumzwa katika ulimwengu na watu wasiokuwa na dini.
hata ilitokea ikiwa na
Na
sasa matukio kama haya yanatokea sasa, kwa sababu wakati yanatokea mengine mimi nilikuwa niko Pemba wakati huo.
ya hakika kabisa.
Akiwa unaingia kwenye nyumba kama hivi carpet limejiandika herufi za Kiarabu, nyingine zina shakli inasomeka hata carpet ya mezani, alafu baadaye inapotea. Leo yani kwa Kengeja nimesikia kuna nyumba moja
Imejiandika yenyewe, imejiandikaje?
yaani kuna herufi tu za Kiarabu unaweza kuona, au neno moja unaweza likawa unaunganishika, lakini kuna herufi za Kiarabu zimejiandika andika.
Kivipi yani, kwa munasaba gani?
Haitokea tu wao wameona tu hivyo, yani usiku, si kwamba kuna kitu kimetokea, na hatusemi kwamba ni watu muttaquna, watu wa kawaida tu, wengine wala watu wajishughulishi na mambo hayo.
Kwa munasaba gani? Mathalan umekuja umekuta carpet lina herufi za Kiarabu. Nasemaje?
Basi hakuna kama wasemaje, wao walikuwa wanaogopa wakayakunja tu, lakini baadaye zinapotea taratibu, zinapotea mpaka zinarudi katika hali ya kawaida.
Na hiyo mikate,
Mikate sijashuhudia,
pata mkate imeandikwa Allah.
sijashuhudia. Wanaosema wapo, wanasema wameona, lakini hilo tukio la nyumba mimi
Na jingine ni nini? Ni mtoto alikuwa? Ni mtoto nimeambiwa.
haya mengine anaonyesha kwenye picha,
Na mtoto amezaliwa. Kazaliwa tasbih. Alama gani? Ya kweli haya? Kuonyesha wewe yeye ni mcha Mungu sana. Ametoka na tasbihi yake tumboni.
alafu
Na wengine amezaliwa tu akasema kwamba wapeni haki yao, alafu akafa.
Wamedhulumiwa, wapeni haki yao,
Nani
si hao waliodhulumiwa. Wengine wanasema kuku akichinjwa na damu yaandika bana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa je, hizo ni alama za uwalii? Jana tumesoma hapa katika maneno ya Al-Hafidh bin Hajar katika Fathul Bari, maneno mazuri. Wastaqarra inda al-amma anna kharqa al-aada yadullu ala anna man waqa'a lahu dhalik min awliya'i llahi ta'ala wa huwa ghalatun mimman yaqulu. Imetangaa na imethibiti kwa watu wa kawaida kwamba jambo lilikuwa kinyume na ada, likitokea jambo ambalo liko kinyume na lilivyozoeleka, wanadai kwamba hilo linafahamisha kwamba yule ambaye limemtokea ni katika mawalii wa Allah. Asema na hayo ni makosa kwa mwenye kusema hivyo. Fa inna al-khariqa qad yadhharu ala yadi al-mubtil min sahirin wa kahinin wa rahib, kwa sababu jambo lilikuwa kinyume na ada linaweza likamdhihirikia hata mtu wa batil, mchawi, kuhani, pasta. Fayahtaju man yastadillu bidhalika ala wilayati awliyai llahi ta'ala ila fariq, kwa hiyo anahitajia yule anayetaka kupata dalili kwa hilo juu ya uwalii wa mawalii wa Allah, anahitajia awe na kitu cha kupambanua. Wa aula ma dhakaruhu, na jambo bora ambalo wamelitaja, an yukhtabara halu man waqa'a dhalika, ni kujaribiwa hali ya yule ambaye limemtokea hilo. Fa in kana mutamassikan bil awamiri shar'iyyati wan nawahi kana dhalika alamata wilayatihi, alamatan liwilayatihi, wa illa fala. Asema ikiwa ni mtu huyo ni mwenye kushikamana na amri za Allah na sheria za Allah na makatazo yake, basi hiyo inakuwa ni alama ya uwalii wake, wa illa fala. Lakini si kila jambo linalotokea basi ni alama ya kwamba mtu huyo ni walii, si sawa. Na haya anasema ndiyo mambo yaliyotangaa kwa watu wa kawaida. Sasa ni ajabu kuwaona hata wale watu ambao wameambiwa wamesoma na wao kujiingiza katika mkumbo huo. Al-Hafidh bin Hajar kwenye Fathul Bari asema haya yanawatokea sana watu wa kawaida, ammatun nas, watu ambao hawakusoma, hawakujishughulisha na ilmu. Sasa yawaje wewe ujishughulisha na ilmu alafu uingie katika upuzi huo? Swali nyingine,
kwa labda anasema upande wa namna alivyothibiti ule uwezo ambao Allah amewapa labda majini na mashetani kufanya baadhi ya mambo kama haya, haingii yani uwezo huo.
baadhi ya mambo ambayo amepewa majini au malaika ambayo ni kinyume na walivyo wanadamu, hayo haitwi karama. Yani ikawa jini ana uwezo wa kutakayaf na kutashakkal katika sampuli mbalimbali, mara amekuwa nyoka, mara amekuwa mnyama fulani, paka au mbwa. Haitwi karama kwa sababu Allah amewaumba katika maumbile haya kuweza kutashakkali. Lakini je, likimtokea mwanadamu, ikawa mwanadamu ana uwezo wa kujigeuza nyoka, yawezekana?
Mutamasik hawezi mtu anaweza masik na dini amefanyia wachawi wafanya, lakini mutamasik.
Mwanadamu anaweza kujigeuza hivyo? Naam, wale auliyau shayatin wanaweza kufanya hivyo na shetani akawasaidia katika hilo. Kama na mtu amekuwa katika ametashakali, pengine ikawa ni kiini macho amefanya hivyo, ukamwona katika sura hiyo, lakini si alama ya kwamba yeye basi ameridhiwa na Allah. Si kila anayefanya mambo ambayo ni kinyume na kawaida basi hayo anayofanya basi ni alama ya kwamba yeye ni mcha Mungu. Maadamu yuko mbali na dini hawezi kuwa mcha Mungu. Kama vile wanavyofanya watu wa mazingaombwe na watu wa kiini macho, wakawafanyia watu kiini macho, wakaonyesha baadhi ya vitu. Mtu anakula ndizi alafu anakuja kupasuliwa mahali, ndizi yakamuliwa, yatoka kama ilivyoingia.
Au achukua makaratasi anachanganya changanya, afanya hivi, mara noti za mwagika tu, noti za mwagika tu. Sasa wewe hutaki pesa? Mbona hujachanga pesa 200 200 za wanafunzi wa mashule 500 500, alafu kumbe wewe maji pesa wewe waweza kuyatengeneza? Shule hazina madawati. Sasa siwaambie njoo muite, anakuja kutengeneza pesa pale za mwagika tu, zikimwagika pale watu wanakwenda kununua madawati.
Kama kwa na akili, lakini kwa na akili ingekuwa jambo zuri.
Eh? Hili ni jambo zuri, serikali ingekuwa ingepata msaada mzuri sana kwa watu hao. Wanaitwa kwenye harambee tu. Tengeneza pale milioni 300, 400 mara moja, basi mambo yanakuwa sawa. Shule hazina vyoo. Sasa akija anakamua watu anachukua shilingi 200 200, alafu hapo atengeneza shilingi milioni 1 au laki ngapi azitengeneza, zamwagika tu, zatoka tu kwenye makaratasi. Tena hao walikuwa ni watu wa kukamatwa na kufungwa kwa sababu ni watu wa fraud, sio? Wanatengeneza pesa lakini wanafanya kiini macho kwa watu. Hapa swali limekuja, je, Imam Suyuti na Abdul Qadir Jailani kwa itikadi yao hiyo hawatoi katika Ahli Sunna? Abdul Qadir Jailani hana itikadi hii kabisa, iko mbali, na ukisoma maandishi yake katika kitabu Al-Ghunya kuna baadhi ya masaliki kuna, lakini akida yake ni akida ya Ahli Sunna wal Jamaa. Ana baadhi tu ya baadhi ya istilahati na baadhi ya vitu katika tasawuf vimemuingia katika kitabu chake Al-Ghunya, lakini yeye yuko mbali kabisa na yale ambayo wanasema wafuasi wake. Ukisoma kitabu Al-Ghunya kwa chapa zake zote za zamani na za sasa ni tofauti kabisa na walivyo wale wanaodai kwamba ni wafuasi wake. Na ama Suyuti ni Ash'ari, Suyuti ni Ash'ari quh. Naam. Kuna swali limekuja masala kuwa mtu katika sehemu mbili kwa wakati mmoja, kwamba hizo nao ni karama. Wao wanadai hivyo, kama litamtokea mtu kwa kudai kwamba hiyo ni karama na ghairi mutamassik, haizingatii kwamba ni karama. Naam.
Tunafahamu kwamba Imamu Suyuti elimu yake kubwa imechukua kwa Al-Hafidh Ibn Hajar,
Kasema nani?
yani katika mashehe zake
Hajasoma kwa Al-Hafidh. Wewe umesoma wapi kwamba Suyuti kasoma kwa Al-Hafidh? Hakumdiriki.
ndo alikuwa na munafasa yeye na Sakhawi.
Yeye hakumdiriki, lakini Suyuti hakumdiriki Ibn Hajar. As-Sakhawi ndiye amemdiriki Ibn Hajar, na Sakhawi alikuwa akimtambia Suyuti kwa hilo. Na Suyuti yeye inaonekana kwamba amesoma zaidi vitabu yeye mwenyewe na hujisifu sana kwenye vitabu vyake. Allah amsamehe makosa yake, lakini akiandika anajisifu sana yeye mwenyewe, asubiri kusifiwa. Na alikuwa na munafasa mkubwa na al-Imamu Sakhawi mpaka katika kitabu Al-Kawi fi Dimaghi Sakhawi, kupiga pasi ubongo wa Sakhawi. Lakini katika ilmu ya hadithi Sakhawi yuko mbele bila shaka, na ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Al-Hafidh bin Hajar. Rejea tarjama yake utaangalia katika walimu wa Suyuti nani, lakini nafahamu mimi kwamba hakumdiriki Imam Suyuti, Suyuti hakumdiriki Imam Al-Hafidh Ibn Hajar, lakini Sakhawi amemdiriki na amesoma kwa katika wanafunzi wake. Naam,
Nataka kufahamu labda hukumu za watu kama wanadai mambo ya kiimani katika sheria, katika.
ni uchawi ule, ni kufur. Mtu anayedai mambo mazingaombwe na kiini macho ni kufur. Na baadhi ya fatawa za baadhi ya masahaba kwamba yuktal, na inatajwa kisa cha sahaba yule Jundub, ni Jundub bin Junada au nani yule aliyekuwa anasafiri anakwenda Iraq, akamwona mtu anacheza na ngamia, mara anaingia katika mdomo wa ngamia, anatokea katika duburi yake, mara anamkata kichwa, anamrudisha. Watu wamejazana wanamtazama, akamwangalia, kisha akachomoa upanga, akamfuata, akamfyeka kichwa chake, akamwambia aid nafsak, ajifufue sasa naye. Inatajwa kisa, sikumbuki ni sahaba Jundub au nani alikuwa.
Kwa baadhi ya kauli za masahaba wanaelezea kuhusu kuuawa mwenye kufanya kiini macho, na wengine wanafeli. Kuna mmoja alisema nichimbieni shimo hapa nitatokea huko. Akachimbiwa kama kaburi, alafu watu wakamfukia. Akasema hapa wekeni sehemu ya kupumulia kidogo. Wajauri wakaiziba ile kidogo afe, maana ajipiga tu. Sasa uzame utoke, wewe unataka uingie hapo ukatokea huko nyumba ya pili. Waongo, waongo kabisa, kama watu karata tatu au gudugudu. Unajua gudugudu? Ndio wale walikuwa waongo. Naam.
Sasa ustadhi, afwan, katika hukumu hii, kwa sababu watu wengi inaonekana katika miji na wakuta sehemu za mijini watu na watu wanakusanyika, kwa hiyo itakuwa inaingia shamili ya hukumu ya mtu mwenye kushuhudia na kusadikisha vile vile kuingia katika au.
Hapana, wale wenye kuhudhuria ikiwa hawafahamu, maana watu wenye kusadikisha mambo kama yale pia wanapewa hukumu yake, lakini wale ambao hawafahamu wanapewa udhuru katika hilo, wanapewa udhuru. Lakini mambo ambayo yanatakana watu watahadharishe watoto wao na kutosadiki vitu vile. Kusadikisha uchawi ni kitu kibaya kabisa. Je, mtu anaweza kujijua yeye ni walii kwa lipi? Kwa sababu hao ambao wamefikia daraja hizo, walau aqsama ala Allahi la abarra, wao wenyewe hujitweza mbele ya Allah tabaraka wa taala. So Allahu a'lam, lakini wao huwa mara nyingi hujitweza na wengine hawataki kujulikana. Nakumbuka nilisoma siku za nyuma habari ya Imam Muhammad bin al-Munkadir katika Tabaqatul Kubra, nadhani kitu kama hicho, katika Tabaqatul Kubra Ibn Saad. Kuna bwana mmoja alikuwa ni katika watu wema katika mji wa Madina katika zama za kina Muhammad bin Munkadir, lakini hataki watu kumjua, na yeye ni fundi viatu, hadha, kazi yake kushona viatu tu, lakini mtu wa ibada na taqi cha Mungu, na mambo mengi yanatokea, mvua, anasimama anamuomba Allah tabaraka wa taala kwa siri, na mvua inanyesha. Sasa siku moja Muhammad bin Munkadir anasema nimepita katika raudha pale ndani ya msikiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baina ya mimbari na kabri ya Mtume. Yule bwana amekaa anamuomba Allah, tunyesheleze mvua ya Rabbi. Akaapa kwa Allah, uksim, na apa kwa ajili yako utatunyeshelezea mvua. Mvua ikanyesha. Sasa Muhammad ibn Munkadir sasa nikamfuatilia, huyu ni nani anasema maneno haya? Ikawa mpaka anamwapia Allah kwamba utafanya, alafu Allah akafanya. Ni nani? Akamfuatilia akajua ameingia mahali fulani. Ah, kumbe ni fulani, nimesahau jina lake. Basi alipomwambia asubuhi kwamba ni fulani nilikuona jana, yule bwana alikasirika, na baada ya hapo hawakumuona tena. Akafungasha vitu vyake vyote akaondoka kwa siri. Watu washanjua kwa mimi niko hivi. Kwa maana kwamba watu hufanya ibada zao na wakafanya mambo yao, watu hawataki wajue. Kwa hiyo watu walipomjua tu wakahama na mji. Wewe waweza kuonekana waswali, nimekuona jana waswali usiku, basi utasema na mchana nilikuwa nimefunga. Wewe na hilo tu, kwa mchana pia nilikuwa nimefunga. Hapo nikusikia usiku ukiswali bwana, mashaallah. Sema na mchana basi nilikuwa nimefunga mimi. Ili ufahamu kwamba ni atqa nas. Allahu almusta'an. Maswali jingine? Naam.
Pia kama Ahlus-Sunna kuwa anafanya Imam Sufi kuwa marejeo.
Sisikii.
Ahlus-Sunna, je, Ahlus-Sunna kuwa anafanya Imam Suyuti kuwa marejeo au reference?
Katika baadhi ya masail, hasa katika vitabu vyake vya hadith, mustalahul hadith, wanavitumia ahli sunna, lakini ana shatahat za kisufi.
Sasa vipi watumie vitabu vyake ikiwa yeye ni katika Ash'ari?
Wanawachuoni hutofautisha katika baadhi ya masala ya fani na masaili mengine. Hawahusii kusoma vitabu vyake katika masala ya suluk, vitabu vyake vinginevyo, lakini katika masala ya fani, maadamu hakuna taathuri ndani yake, wao huwa Na ukisoma vitabu vingi katika vitabu vya mustalah, vitabu vya usul, utakuta waandishi wake baadhi yao, si wote, mirengo yao ima utakuta Maturidi au Ash'ari. Kina Abul Maali al-Juwaini, kitabu Al-Waraqat maarufu. Kwa hiyo kama kitasomwa na kubainishwa hali yake ni aula. Na sisi tunaona maulama wetu husomesha vitabu kama hivyo, wanasherehesha na kutoa maelezo, kama mfano kitabu Al-Waraqat cha Abul Maali al-Juwaini. Lakini iliyo bora, kama vipo vitabu ambavyo vinajitosheleza katika vitabu vya Ahli Sunna, watu kujitosheleza navyo ni aula. Lakini tafsiri, mfano tafsiri ya Al-Jalalain, Jalaluddin Suyuti na Jalaluddin al-Mahalli husomwa na watu wakaifanya taaliq juu yake. Kadhalika kitabu Tadribu Rawi cha Imamu Suyuti chasomwa, tafsiri yake Ad-Durr al-Manthuri husomwa na yale akhta yakabainishwa. Ama vitabu vyake vingine anavyoandika kuhusu masaili mengine na shatahati zake za kisufi, bila shaka kujiepusha navyo ni mimbabi aula.
Sasa ilikuwa vipi mpaka mwanachuoni mkubwa kama huyo katika fani za hadithi anaingilia katika makosa kama hayo ya usufi?
Hilo si tatizo, hilo si swala la kushangaa. Kama alikuwa kushangaa zaidi ni mtu kumshangaa ni Al-Hafidh bin Hajar, Al-Hafidh bin Hajar. Suyuti nani mbele Ibn Hajar? Lakini Ibn Hajar wamuona hivi ababaika katika masala ya asma wa sifat na ilmu aliyokuwa nayo. Vingine hutegemea na mazingira, na hili inatakiwa wanafunzi wasome adabu za zile za wanaochuoni, kujua kutaamali na wanaochuoni kama alivyoandika al-Imamu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Raf'ul Malami, kujua namna sababu gani zinazopelekea wanaochuoni kukosea. Lakini moja katika hayo ni mazingira mtu anayokulia, madaris alizosoma zina taathira, maulama aliochukua kutoka kwao ni vitu ambavyo vina taathira kubwa sana, maraji zao na vitabu vyao. Pengine hivi hii sahawa ambayo tuko nayo, kama wanavyoita sahawa, Sheikh Muhammad anasema sahwatul maut, Muhammad bin Hadi al-Madkhali. Hii sahawa iliyoko ya kuwa vitabu mbalimbali vipo, mara upata kitabu hiki, mara zamani haikuweko, vitabu vikahakikiwa, maktabati zikawa ni muqtadha bilkutub walmaraji. Mambo haya katika wakati fulani hayakuwepo, watu husoma vitabu vya watu wa miji yao. Kwa hiyo ikiwa ghalibi ya maulama katika miji hiyo ni watu wa tasawuf, ashaira, kadha, basi na wao wanakwenda kwenye mrengo huo. Wewe kuwa Allah amekufahamisha sunna, ukawa wafahamu kwamba kuna kitabu hiki, kitabu hiki, kitabu hiki cha Sheikhul Islam, kuna hiki, hiyo ni fadhila za Allah tabaraka wa taala. Lakini bila shaka kabla ya miaka 50, miaka 100 hakuna vitu hivyo katika miji hii tuliokuwa nayo. Kumpata mtu na kitabu tu kama la Aqidatul Wasitiyya katika miji hii, ilikuwa ni jambo ambalo sio miaka 50, wewe rudi nyuma tu miaka 20, 30, ni jambo halikuweko, bali katika baadhi ya miji huwezi kupata kabisa. Sisi tunaelewana? Kwa ni mazingira namna yalivyo ya watu. Au mfano ukiangalia Sheikh Khalil Harras, Sheikh Hamid Al-Faqi. Sheikh Hamid Al-Faqi alikuwa ni mwanafunzi katika Azhar, ambaye ni katika wale watu wa mwanzo wa Jamaat Ansari Sunna Al-Muhammadiyya kule Masri, katika Ahli Sunna.
Hebu nisikilize mpaka mimi niseme hivi,
Lakini anasoma Azhar bado hajajua aqida Ahli Sunna, na wakati huo Azhar inasomeshwa aqida Ash'ariyya, ndio aqida ambayo iko na ndio inayosomeshwa.
yaani nakuomba kama jia nitakalokuomba
Siku moja anapita akamkuta mkulima mmoja au muuza mboga hivi, ana kitabu Ijtimau al-Juyush al-Islamiyya cha al-Imam Ibn al-Qayyim.
una uwezo una uwezekano mama, fedheha
Akamwambia, bwana, shika kitabu kakisome alafu nirudishie, kitakusaidia hiki.
nakuomba mama, mimi nakuomba
Alipokwenda kusoma akakuta mambo ya ajabu kabisa, tofauti na wao wanavyosoma. Akakinasi kile kitabu na akamrudishia mwenyewe.
wewe una uwezo wa kuadhibu
Ikawa sasa yeye hamu yake kubwa ni kutafuta vitabu vya mtu huyu viko wapi, Ibn al-Qayyim. Kahangaika, katafuta, akapata.
basi fanya hivi,
Na taathira ni kubwa walioacha, wakafahamu aqidatu salaf, aqida ahli sunna kwa fadhila za mkulima mmoja tu au muuza mboga mmoja tu aliwapa kitabu Ijtimau Juyush al-Islamiyya.
hukumu yangu nitajua
Kamilisha jina la kitabu Ijtimau Juyush al-Islamiyya.
Mama, angalia mama, nakuomba
Kamilisha vipi? Ala ghazwi almu'attilati waljahmiyya, kitu kama hicho, mkusanyiko wa jeshi la Waislamu kwa ajili ya kuwashambulia Mu'attila na Jahmiya, cha Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala.
Ndo mama hiyo hukumu
Bali unasema Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shinqiti rahimahullah ta'ala mwenye Adwa'ul Bayan amekuja kutoka kwao huko Mauritania akiwa ana aqida ya kisufi ya Kiash'ari, na akajaribu kufanya baadhi ya mubahathat na kubadilishana mawazo na baadhi ya wanawachuoni wa Hijaz, wakamuona kwamba ni bahar,
na kuomba ni
bahrun la tukaddiruhu dila, bahari ndefu sana, kina chake ni kirefu.
basi ala akufanyie we
Na yeye alipokuwa watu wakinukuu maneno ya Ibn Taymiyyah akawa ameweka azma ya kutaka kumfanyia raddi Ibn Taymiyyah, wakamkusanyia vitabu vya Ibn Taymiyyah akamwambia hivi hapa
unapoondoka mama.
soma, alafu mpige raddi huyo. Kwa hiyo aliposoma, kwa kusoma vitabu vile akabadilika yeye mwenyewe, vile vitabu vikambadilisha. Sasa kabla ya hapo pengine hakuwa navyo, lakini amepewa risala, mathalan risala kama Bayanu Talbis al-Jahmiya, utatoka hapo. Kitabu kama Tadmuriya, utatoka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alivyoandika, utoki. Na vitabu vingine alivyoandika kama Al-Hamawiyya. Kwa hiyo amesoma, kila anaposoma hii si ndio haki. Kwa hiyo Allah akamfungulia moyo wake akafahamu haki. Maana watu wengine kutokana na ule upeo wa elimu yao na kila kitu na namna walivyosoma, huwezi kujadiliana nao wewe, watakuangusha tu. Kwa hiyo njia nyepesi, mwambie haya, kaa usome, kama unataka haki soma vitabu hivi. Kwa hiyo akasoma, Allah akamuongoza katika njia sawa sawa. Wewe nataka kusema kwamba ukiona baadhi ya wanawachuoni unakuta mtu ana maarifa na hiki, ana elimu pana kabisa, lakini ameteleza katika masaili gani, masala fulani, basi ujue kuna sababu nyingi. Miongoni mwa hayo sababu hizo ni mazingira aliyokulia, mashekhe waliomsomesha, wala taathira kwake yeye, kwa hiyo amepatwa na hali kama hiyo. Kwa hiyo usishangae. Wallahu ta'ala a'lam. Naona muda umekwenda sana, itatosha kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.